Baadhi ya wafanyabiashara wa nafaka jijini Dar es Salaam wameipongeza serikali kwa kuchukua hatua baada ya wananchi kulalamikia nafaka kupanda bei na kupelekea hali ya maisha kupanda. Akizungumza na Mlimani TV, mwenyekiti wa soko la nafaka la Mapinduzi Mwananyamala Mbarak Saidi Salum amesema kuwa kwa sasa nafaka zimepungua kwa kiasi kikubwa baada ya nafaka zilizoagizwa na serikali kuingia nchini. Pia amesema kwa sasa anatarajia bidhaa kupungua zaidi kwani kumekuwa na neema ya mvua hivi karibuni.
Kwa kweli kwa kipindi hiki tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia neema ya kidogo mazao, hususan mambo ya nafaka kuanza kushuka bei kwa kiasi kikubwa sana. Hususan kwanza tunampongeza Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kufanya juhudi zake za kutuagizia mchele nje, na ule mchele kwa kiasi kikubwa sana umeendelea kupunguza gharama za maisha kuliko mwanzo. Na hususan mavuno yetu ya ndani pia Mwenyezi Mungu amejalia tumeweza kupata mavuno mazuri, na tunaomba Mungu azidi kutuneemesha tuweze kupata mavuno ya kutosha. Kwa hiyo mpaka sasa hali nadhani mnaiona katika soko letu, mchele mpaka 1500 na muda sio mrefu utafika mpaka shilingi 1000.
Zakaran Halfani ni mfanyabiashara wa nafaka ambaye ameiambia Mlimani TV kuwa kwa sasa biashara imekuwa na mzunguko mzuri kutokana na wateja kuongezeka baada ya bei kupungua.
Kwa sasa biashara, tunaona biashara inaenda vizuri kwa sababu hata mchele umeshuka bei, bei za awali na sasa hivi ni tofauti. Kwa hiyo sasa hivi kutokana na bei hata wateja wanaongezeka. Mtu akiambia Mwananyamala mchele 2000, 1500, wanatoka sehemu tofauti wanakuja Mwananyamala. Kwa hiyo biashara ya mwanzo na sasa hivi hata biashara inachangamka, inaonekana kwamba biashara tunafanya kwa sababu hata bei ziko chini. Kwa hiyo mtu anaweza kuja Mwananyamala akachukua mchele bei nzuri akapeleka sehemu nyingine akaenda kuuza na akapata faida na yeye.
Kwa upande wake, Salma Juma, mfanyabiashara wa chakula, amefurahishwa na kitendo cha bidhaa kushuka kwani kwa sasa anapata faida kwenye biashara yake, kwani hapo awali wafanyabiashara wa chakula walifanya biashara kwa kupata faida kidogo na wakati mwingine kukosa kabisa.
Tulikuwa tunafanya biashara upate chochote, kwa sababu mchele unanunua 3500, 4000. Ukija ukiuza wewe hata ile hela irudi. Kwa hiyo unazidi tu kudidimia kila siku. Tunakuwa na hali ngumu. Tunamshukuru Mama Samia. Michele imeshuka bei mpaka 2000, 2300, maharage yameshuka bei, kila kitu kimeshuka bei mpaka mafuta yameshuka bei. Chupa tulikuwa tunanunua lita moja 6000, sasa hivi tunanunua 3800. Kwa hiyo unafuu kwetu upo.
Mtazamaji wa Mlimani TV, kama unavyoona, hivi ndivyo hali ilivyo kwenye soko hili la Mwananyamala la Mapinduzi, ambapo tunaona bei za nafaka zimeweza kushuka kweli kweli, na mwenyekiti wa soko hili anatuhakikishia kwamba bei zitaendelea kushuka kutokana na mvua kunyesha kwa wingi. Lakini kikubwa ambacho kimepelekea bei kushuka ni kutokana na Rais Samia na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuweza kuagiza mchele na nafaka kutoka nje ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo tumeona matokeo yake kama hivi. Wafanyabiashara ambao wapo mtaani pia wanashauriwa kuuza kulingana na bei ambazo zipo kwa sasa, wasipandishe bei kwa kigezo cha zile bei za awali. Nikiripoti kutokea hapa soko la Mwananyamala, mimi ni Glory Mbwilo wa Mlimani TV, elimu kwanza.